Mheshimiwa Kairuki, ajiandae Mheshimiwa Mwigulu.
Mheshimiwa Spika, na mimi nishukuru kwa kunipatia nafasi ili niweze kujibu au kuchangia hoja hii ziko mezani, na haswa hoja ya kamati yetu ya Bunge ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa ULAC. Mheshimiwa Naibu Spika, nikianza na hoja ya kwanza kuhusiana na kutokupeleka taarifa ya utekelezaji wa maazimio ambayo yalitolewa tarehe 4 Novemba mwaka jana. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kusema kwamba tayari tulishapeleka na tumewasilisha ofisi ya Bunge na tunaamini itaweza kuwasilishwa kwenye kamati ya kudumu ya Bunge kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo kwenye hilo tulishawasilisha, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na hoja na hususan changamoto ya nidhamu katika ukusanyaji na utumiaji wa mapato ya serikali katika mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hili nikubali, ni kweli changamoto hii ipo na tumekuwa tukiendelea, Mheshimiwa Naibu Spika, kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba tunafuatilia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba fedha hizi zote ziko katika mamlaka ya serikali za mitaa zilizokusanywa zinatumika kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria zetu za matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha udhibiti, tumeendelea kuiboresha pia ofisi za wakuu wa mikoa na haswa kupitia sekretariat za mikoa yetu, kupitia kuangalia upya muundo wa sekretariat zetu za mikoa. Na kwenye eneo hili tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaanzisha section ya usimamizi, ufuatiliaji na ukaguzi ambayo pamoja na mambo mengine watakuwa pia na jukumu la kuweza kusimamia, kufuatilia, lakini pia kukagua shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa katika mikoa, lakini pia katika mamlaka za serikali za mitaa zilizoko chini ya mikoa yao. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa wakuu wa section katika mikoa 22 tayari wameshapatikana, lakini vile vile tunaendelea na taratibu za kujaza wakuu wa section katika mikoa minne katika sekretari za mikoa ili kuhakikisha kwamba zinakuwa zimekamilika na wanatimiza majukumu yao ipasavyo. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea pia kuongeza fedha za matumizi mengineyo katika sekretari za mikoa kutoka bilioni 57.44 hadi kufikia bilioni 79.09, na lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunaziwezesha sekretari za mikoa na wataalamu wetu katika section hizo kuhakikisha kwamba wanaweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo, likiwemo jukumu kubwa na la msingi la ufuatiliaji na usimamizi wa shughuli mbalimbali za halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna hoja ya kaguzi mbalimbali ambazo zimefanyika kupitia kwa mkaguzi wetu na mdhibiti wa hesabu za serikali. Ameweza kufanya kaguzi nyingi na nitagusia tu chache, na kama ambavyo na wenyewe kwenye kamati wamegusia, haswa kuhusiana na ile kaguzi maalum ya manispaa ya Ilemela, manispaa ya Ubungo, Kigamboni, Iringa, na nikipata muda nitaweza kugusia au kujibia chache. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nipende kusema kwamba baadhi ya maeneo kweli tunakubaliana nayo na tunaendelea kuchukua hatua kwa kujibia hoja hizo za ukaguzi, na nipende kukuhakikishia Mheshimiwa Naibu Spika na bunge lako kwamba tayari kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeshaanza kuchukua hatua mbalimbali, lakini vile vile tumeiweka manispaa ya Ilemela kwenye uangalizi wa karibu sana. Tunaendelea kuziangalia manispaa na halmashauri mbalimbali ikiwemo Bunda, ikiwemo Ilemela, ikiwemo Kigamboni, lakini vile vile halmashauri mbalimbali za mkoa wa Tanga, halmashauri za mkoa wa Morogoro pamoja na nyinginezo vile vile. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna hoja kwamba hatua hazichukuliwi, watu wamekuwa wakiishia tu kuhamishwa. Nipende kuhakikishia Mheshimiwa Naibu Spika, tunaendelea na hatua mbalimbali za kinidhamu lakini vile vile za kijinai. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa yale ambayo yanatakiwa kuchukuliwa hatua mbalimbali tu za kiutumishi, tayari tumeshatoa maelekezo katika sekretarieti za mikoa kupitia makatibu tawala wa mikoa kuweza kuchukua hatua, lakini vile vile tayari kupitia kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU hatua mbalimbali pia zimekwisha kuendelea kuchukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari tumepata mrejesho kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, takriban watumishi na wadhabuni 672 wameshafanyiwa uchunguzi, lakini vile vile watumishi na wazabuni 46 kati ya hao uchunguzi wao tayari umeshakamilika kutokana na kutothibitika kwa tuhuma dhidi yao.
Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi na wazabuni 53 majalada yao yako katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, kwa sababu ndio taratibu kwa ajili ya kuwaombea kibali cha kuweza kuwafikisha mahakamani kwa ajili ya mashtaka ya jinai. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tayari watumishi na wazabuni 51 mashauri yao yako mahakamani tunavyoendelea hivi sasa. Lakini vile vile yako mashauri yanayowahusisha.
Asante, muda wako umekwisha na tuta
Ni kushukuru na nipende kusema naunga mkono hoja na yote yaliyopendekezwa hapa tutayatekeleza na kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa hatua, na hatutamfumbia macho yoyote atakayetumia fedha kwa mujibu ambao umekiuka taratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa.